Usika bunai biikhraji dunya an qalbik. Katika wasia wetu wa pili wa mwana wazuoni mkubwa Al-Allama Al-Mamaqani rahimahullah, akimuhusia mwanawe na sisi, anamwambia mwanawe ahakikishe dunia anaitoa katika moyo, dunia anaitoa katika moyo. Kwanza akhira, akhira ndiyo itawale katika moyo, dunia ije namba mbili baada ya akhira. Waqad dhamma Allahu hubba dunya fi ayatin adida, na katika aya nyingi Mungu amezungumza vibaya kuipenda dunia, amemzungumza vibaya mtu anayependa dunia. Wafussirat fil akhbari bima yuwaddihuha mithla qawlihi jalla sha'nuhu zuyina lilladhina kafaru lhayatu dunya, na zimefasiriwa katika habari tofauti aya hizi zinazoitaja vibaya dunia na kuipenda dunia. Mfano, zuyina lilladhina kafaru lhayatu dunya. Angalia maneno haya, wamepambiwa wale waliokufuru kuipenda dunia, yani hasunat fi ayunihim ushribat mahabbatuha fi qulubihim hatta tahalaku alaiha, wamepambiwa wale waliokufuru uhai wa dunia, yani dunia makafiri kwao ndio kila kitu. Wamenyeshwa kuipenda dunia katika nyoyo zao, wamefikia mahala wamepotea, wameangamia. Kwa nini? Kwa sababu ya kuitanguliza dunia, wamepambiwa dunia. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu anasema tena, wayaskharuna min alladhina amanu, na wanawacheza shere wale walioamini, min fuqarai lmuminin alladhina la hadha lahum minha, wanawacheza shere wale mafakiri ambao ni waumin kwa sababu hawamiliki chochote duniani. Walladhina ttaqau min almuminin, na wale waliokuwa wacha Mungu katika waumin wanawacheza shere. Fawqahum yawma alqiyama liannahum fi illiyin fi lkarama wa hum fi